Je, umewahi kujiuliza msanii Diamond Platnumz anapokea pesa kiasi gani kutoka kwenye mtandao wa YouTube? Basi jibu lako ninalo na unafaa kutazama hii video mpaka mwisho ndio ujue ni jinsi gani YouTube inatoa hizo hela na ina calculate vipi mpaka kupata pesa hizo kwa mwezi. Na kwanza before tuendelee, unafaa kwanza ujue Diamond Platnumz alijiunga na mtandao wa YouTube mwezi wa 6 tarehe 12 mwaka 2011, na ni msanii wa mziki na anatokea Tanzania. Na mpaka sasa video zake zote kwenye channel ziko na views zaidi ya bilioni 1.7 na ako na subscribers milioni 6.29 na ako na uploads 722. Diamond channel yake ndo number 1 nchini Tanzania kwa subscribers, ndio channel ambayo iko na subscribers wengi zaidi nchini Tanzania na ni channel ya 31 kiduniani, channel ya kimziki duniani. Katika wasanii wote duniani, channel ambayo iko na subscribers wengi nambari ya 82 ni channel ya Diamond Platnumz. Kulingana na estimation za Social Blade, huyu bwana Diamond Platnumz ndani ya siku moja ana uwezo kupata dola 4,300. Sasa dola hizo 4,300 ili upate kiwango kamili anachopata, kwa sababu kuna ushuru unatolewa na vitu kama hivyo, unafaa kwanza ukishapata hiyo 4.3K ambayo ni 4,300 unaigawanya kwanza na mbili. Ukishagawanya na mbili unapata hesabu ya haraka hapo. Ukishagawanya na mbili unapata 2,150 dollars. So dollars ukigeuza kwa shilingi ya Kenya unapata ni 245,100. Hiyo ni shilingi ya Kenya. Ukigeuza kwa shilingi ya Tanzania unapata 5,098,000. Hiyo ni kwa siku anaingiza hiyo pesa. Tukienda kwa wiki, huyu bwana anapata dola 30,000. So hizo tukizigawanya na mbili tunapata dola 15,000. Tukigeuza kwa pesa ya Kikenya ndani ya wiki moja huyu bwana kuna milioni 1.7 pesa ya Kenya hiyo. Na tukigeuza pesa ya Tanzania tuna multiply na 20.38 ambayo ni shilingi ya Tanzania kwa ya Kenya, unapata milioni 34 ndani ya wiki moja pesa ya Kitanzania. Jamaa anapata milioni 34.8 ndani ya wiki moja. Na huyu bwana ndani ya mwezi mmoja estimation inasema anaweza kapata karibia na dola 1,209 ambayo ni 129K. So ukigawanya na mbili unapata 64,500, na ukigeuza kwa shilingi za Kikenya unapata milioni 7.3 ndani ya mwezi mmoja, milioni 7.3 za Kikenya. Tukigeuza kwa hela ya Tanzania unabidi una multiply na 20.38 kwa hela ya Tanzania unapata ni milioni 149.8, milioni 149.8 kwa shilingi ya Tanzania. Kwa hiyo huyu bwana ndani ya mwaka mmoja ana estimate anaweza kuwa anapata karibia milioni 1.5 dollars, dola milioni 1.5. Au kezo ukigawanya hicho kiwango milioni 1.5, ukigawanya na mbili unapata kiwango gani hapa? Hesabu ya haraka unapata 750,000 dollars. Ukigeuza kwa pesa ya Kenya hizo 750,000 dollars ukigeuza kwa pesa ya Kenya unapata milioni 85 na nusu, 85.5 million kwa pesa ya Kenya. Ukigeuza kwa pesa ya Tanzania unazidisha, una multiply na mara 20.38 ambayo inakuletea bilioni 1.74 ambayo ni pesa nzuri sana kwa muda huu kutoka kwenye mtandao wa YouTube.
Mbili na kuendelea, kwa sababu anapata karibia bilioni 1.7 pesa ya Kitanzania ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo ni msanii ambaye anapokea pesa nzuri kutoka kwenye mtandao wa YouTube, na hichi kiwango ambacho nimeweka hapa ni kiwango ambacho tayari kimeshatolewa ushuru na vitu kama hivyo, tukizingatia kwamba tayari channel yake ni number 1 nchini Tanzania na vitu kama hivyo, na bado kuna mitandao mingine ambayo inamlipa kama vile Boomplay, Spotify, Apple Music na hizo audio channel, hizo site ambazo kunawekwa mangoma za audio, bado anapata pesa. Kwa hiyo unaweza ukasubscribe pale ni kuupdate na vitu vingine vyote.